Kuna jambo ambalo jana limetokea. Wewe ni mdau mkubwa wa michezo, tumekuona mara kwa mara ukiwa unajitokeza uwanjani na ukiwa unaisupport klabu yako ya Simba.
Ya Simba. Yeah.
Kilichotokea jana wewe kwanza ulikipokeaje, hasa ukiwa kama mdau na mtu ambaye pia umekuwa ndani ya serikali kwa muda?
Kile kitu ni kitu cha kukemea kwa aina zote. Unajua kama kanuni zinaonyesha kwamba at least siku moja kabla watu wawe wamepewa taarifa, kilichotokea jana kilikuwa kitu cha kihuni, umeelewa, cha kihuni, na watu hawakuzingatia watu wameumia na wametoka wapi kwenye swala la michezo. Unajua watu wametoka ndani na nje ya nchi, ndani na mkoa na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa lazima ungefikiria kwa mapana yake. Tukianza kuangalia amri za mtu mmoja tu kwamba leo unalala kesho unaweza kugeuza hiki kitu bila kufuata kanuni, ni kitu ambacho tumekuwa tukisema kila siku. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na support Yanga kwa walichokifanya, ingawa ni kwa maumivu makali, lakini wameonyesha mfano wa kuzingatia kanuni na sheria za nchi. Na hata sisi ni Simba, lakini tukasema kabisa da, this is not right. Lakini kwa sababu tulikuwa tayari tukisaikolojia tumejiweka kwamba tunaweza kucheza, ndio maana tulikuwepo uwanjani. Lakini ukweli ni kwamba walichokifanya wala huwezi kuwalaumu Yanga hata kwa dakika moja, kwamba wamefuata utaratibu, wamefuata kanuni na wamefuata sheria za mpira zinavyotaka. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa TFF, kuna wakati wasiongee mambo binafsi wala wasiingize siasa kwenye swala la michezo. Ndio maana hata TFF, ndio maana hata FIFA, CAF hawataki sana serikali iingize masuala ya siasa kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo hilo ndo naweza kusema.
Unadhani ni kitu gani ambacho kilipelekea hili jambo lika
Bado hatuna majibu, ndio maana tumekaa kimya, tunasema ngoja tusubiri, labda watatoa kauli viongozi wa serikali, wizara, labda TFF au bodi ya ligi. Ndio tunachosubiri. Kila mtu anahisi cha kwake. Sasa mimi sio mtu wa kusikiliza miluzi mingi kutoka sehemu mbalimbali. Serikali ijitokeze tu kama walivyoomba msamaha jana TFF, bado tumesikitishwa. Ni kauli ya kiungwana kwamba wameona kweli wameumiza watu na watu wengine wameumia kiuchumi, lakini wengine wameumia kimoro, kwa sababu hii michezo ni football ina hisia kali. So sio kitu cha kumchukulia mtu mara moja moja tu. Lakini wengine ni maskini kabisa, wamejichangisha kuingia uwanjani na mpira ni kitu cha msingi sana kinachounganisha taifa letu. Kwa hiyo walitumia uungwana kuomba msamaha. Lakini sasa watoke waende mbali zaidi. Kama watashindwa TFF, watoke wizara, watoke nani, waseme nini kilichotokea ili kurudisha ile morali ya wanamichezo kwenda kupenda mpira na vitu vingine. Na barua rasmi ya Simba sikuiona, mimi niliona tu andiko la Haji Manara ambaye ni msemaji wetu, kitu ambacho aliquestion kitu kizuri tu kwamba bwana tupate majibu nini.
Lakini pia
Aliuliza maswali kama manne matano ambayo kimichezo ni maswali ya msingi tu mazuri. Yeah.
Kwa maumivu ya jana ambayo mashabiki wameyaonyesha, unaiona wapi ligi yetu kaka?
Ligi itayumba kwa sababu unajua mpira bila mashabiki ni sifuri. Sasa wengi wameumia jana ni mashabiki. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa serikali isipotoka nje ikasema nini kilichotokea, mashabiki wengine watakuwa waamini hata hii michezo mingine. Wakati watu wanakataga tiketi muda kidogo na watu wanajiandaa. Sasa mashabiki wasipoingia kwenye mpira, kwenye uwanja, tumehamasisha sana mashabiki kwenda viwanjani na wanajaa kweli kweli. Sasa kama mashabiki saizi wanakuwa hawajui hata kesho yao, hawajui kama mechi wanayoipenda itafanyika, ni kitu kibaya sana kwa ligi yetu ya Tanzania na michezo yetu kwa ujumla.
Ulikuwepo uwanjani, kwa upande wako wewe mwenyewe, kuna hasara yote imepatikana kwako?
Nilikuwepo na nilikuwa VVIP kule. Umeelewa? Lakini kilichotokea ni kwamba niliumia zaidi nilipoanza kuona wale mashabiki wakidai kiingilio chao. Ilikuwa ni haki yao, lakini njia waliokuwa wanaitumia ilikuwa nzuri sana. Kilichoniuma zaidi ni polisi kuanza kuwapiga mabomu na vitu vingine kama hivyo. Yaani kiungwana ile kimichezo haikuwa sawa. Yaani kuingiza vita kama vile kwenye michezo sio kitu sahihi. Yeah, wangetumia tu busara na utaratibu mwingine wa kuelewesha na kuelimisha wa mashabiki. Najua kuna sintofahamu sana mtaani, ndio maana nasisitiza serikali itoke iseme kilichotokea, iwaombe radhi wana michezo wote kwa ujumla, timu zote mbili, mashabiki na vitu vingine, ili tufunike kombe tuendelee mbele.
Sawa, ikatokea FIFA leo ikasikia hichi kilichotokea Tanzania, ikatupiga adhabu yoyote yani kubwa, maybe ya kuzima ligi yetu kwa sababu tumeshachanganya siasa mle kati, kuna lawama zozote labda tunaweza tukazitoa kwa serikali au kitu chochote?
Hakuna la kujitetea pale mzee. Na unajua ili tuweze kushauri vizuri zaidi, tusikie, yani tusikie nini kilitokea. Baada ya pale ndo tunaweza tukaanza kuzungumza mbele zaidi, kwa sababu hatujui chochote sasa hivi nini kimesababisha. Labda ni jambo kubwa sana ambalo labda kiusalama au kinini au kinini. Yaani serikali ikisema ndo tunaweza tukaendelea na huu mjadala, lakini kwa sababu hatuna lolote, kila mtu kakaa chini, labda wana sababu ya maana ya kuailisha. Maana mzee, lile jambo sio dogo, ni jambo kubwa sana ambalo huwezi kulitegemea linaweza likafanyika kiaina hiyo. Kwa hiyo tukisikia sababu inaweza ikatusaidia tukatoka hapa tukaenda mbele.
Sawa, asante sana.
Asante sana. Poa.
Brother, shukrani sana.
Asante sana ndugu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.